So it's official ya kwamba tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026 ndio nchi ya Uganda inaelekea kufanya uchaguzi wake wa kupiga kura ili kumchagua yule ambaye ni kiongozi wao pale, ambaye kuna ushindani mkubwa sana ambao umeweza kuonekana pale wa Kaguta Yoweri Museveni na yule jamaa wetu ambaye anajiita Bobi Wine, ambapo kuna story ambayo imeweza kutokea hapo, ambapo Bobi Wine mwenyewe amekuwa na wasiwasi mkubwa sana baada ya kwamba ameweza kuona yule ambaye ni rais ambaye ameketia kile kiti cha urais pale ndani ya Uganda ameweza kujitayarisha kwa kupigana na vijana wa Gen Z ambao wamejipanga kuingia barabarani endapo watashtukizia kuna uwizi wa aina yoyote wa upigaji ule kura, ikizingatiwa kwamba hata zile kura zilizoweza kupigwa miaka iliyopita pale nyuma, Bobi Wine alilalamika sana kwa sababu alifungiwa ndani ya nyumba na hakuweza kupewa ule uhuru wa kuongea na wananchi na hakuweza kupewa hata uhuru wake mwenyewe kwenda kuipigia kura yeye kama yeye, ili aweze kuongeza ile idadi ya kura upande wake. Na sasa hivi tunaelekea mwaka mwingine ambapo ameonekana wazi kabisa kwamba wafuasi ako nao, ana wafuasi wengi sana ambao wanazunguka na yeye, anampa morali kila siku ya kwamba ako na uwezo wa kujinyakulia kile kiti. Lakini swali kubwa ambalo bado litabaki kinywani kwetu hapa ni kwamba je, endapo Bobi Wine wananchi watenda kumchagua, je, ataorodheshwa na kuapishwa kwamba yeye ndo atakuwa rais wa Uganda ama Rais Kaguta Yoweri Museveni pamoja na mtoto wake yule ambaye ndio mkuu wa majeshi pale nchini watamkataza na kuuzuia ile serikali na waseme ya kwamba serikali ile itabaki kuwa ya Museveni mpaka pale atakapokufa, kwa sababu that's what people of Uganda they do say ya kwamba Yoweri Kaguta Museveni aliingia baada ya kwamba amevujisha damu, hivyo basi atatoka baada ya kwamba amevujisha damu ama uhai wake umekata akiwa kwenye kiti. Na si hayo peke yake, kuna mengi ambayo yanaongelelewa, tukiongea mengine kwamba kuna zana za vita ambazo zimeingizwa nchini kwa sasa, na vile vile pia polisi nao pia wamewekwa upande wa serikali ambao wanakaa na serikali so that in case of anything polisi ama jeshi lote la polisi litasimama upande wa serikali. So hakuna hata nafasi moja ambayo Bobi Wine amepewa at least aseme ya kwamba mimi naweza nikajitetea with ABCD. Facility zote za serikali ambazo ndio zingeweza kutumika hazimsaidii opposition leader ambaye ni Bobi Wine, facility zote zinatumika na serikali. And this is what has been happening in East Africa kwa election zote ambazo zinatokea, sio Kenya, sio Tanzania, na hii Uganda sasa imefikia. Na tuangalie kuhusu asilimia ya upigaji wa kura ambao uliweza kutokea pale mwakani mwaka wa 2021 ambapo walienda kupiga kura tarehe 11, tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka wa 2021 ambapo Bobi Wine alijinyakulia asilimia 35.08 na vile vile pia Yoweri Kaguta Museveni akashinda uchaguzi ule kwa asilimia 58.38 ambapo aliidhinishwa ya kwamba yeye amekuwa rais kwa watu wote walioweza kumpigia kura. Hapa ni kwamba ni 6,042,898 na Bobi Wine pia kwa chama chake cha NUP alipata 3,631,437 watu ambao waliweza kumpigia kura. So umeweza kuona hapa kuna utofauti wa takriban laki ya milioni 2 ambazo Bobi Wine anatakikana awe ameziongeza mpaka sasa ili aweze kujinyakulia uchaguzi huu na aidhinishwa kwamba yeye ndio atakuwa kiongozi ama ndio atakuwa rais. Na tufahamu pia vile vile kwamba endapo Bobi Wine atajinyakulia kiti hichi, basi itakuwa ni shangwe ya watu wengi sana, kwa sababu nimeweza kuona kwamba baadhi ya wale ambao ni opposition leader ndani ya Tanzania na ndani ya Kenya pia vile vile wanamtakia heri Bobi Wine aweze kushinda hii. Na mikutano yote ambayo Bobi Wine ameifanya wakati wa kampeni ili akijitafutia uungwaji wa mkono ndani ya Uganda pale, Bobi Wine ameonekana kuzua ama kuzoa mafans wengi sana, yani watu wengi sana wamekuwa wakimfuata Bobi Wine wakimtakia heri na kumwambia kwamba watampigia kura come sun come rain, kivyovyote vile, whatever gonna happen, lazima wampigie kura na lazima wapishwe. Na Bobi Wine naye pia vile vile akajitokeza hapo jana akasema kwamba endapo kutakuwa na uvujishaji wa kuiba kura wa aina yoyote ile, basi atashurutisha Watu wote ambao yeye ni mafans wake ama watu wote ambao ni wafuasi wake yeye watoke barabarani ili kufanya maandamano. Na vile vile pia akatishia serikali ya Museveni na kumwambia kwamba endapo watatumia ile excess force ya polisi, basi yeye kama Bobi Wine pia ataomba msaada kutoka kule serikali ya Amerika ili waweze kuja kumtwaa huyu ambaye atakuwa ni Yoweri Kaguta Museveni ili kurudi ile amani baada ya kwamba atakuwa amechafua amani. Na this is a trending ambayo tunaona inaendelea sasa. Kama sasa tunajua Iran kile kitu ambacho kinaendelea kule, na juzi tu tuliweza kuona Venezuela pia the same story, ambapo rais ambaye yuko madarakani endapo atapingwa na vijana ama atapingwa na raia, basi serikali ya Marekani inaingilia haraka sana ili iweze kumsaidia. That's what they say. But there's something that we need to learn from here. Tujue kwamba serikali ya Marekani pamoja na rais wao Donald Trump hatasaidia kila nchi. The guy goes to the country ile ambayo anajua wazi kwamba there's a certain benefit ambayo atapata. So tuiona kama nchi kama ya Venezuela ambako alienda akamchukua ile rais baada ya kwamba wale raia wao walikuwa wanalalamika na kusema kwamba rais wao amefanya mpaka ile pesa imekosa thamani ndani ya Venezuela. Lakini cha msingi baadaye tulipokuja ona tuliona kwamba Trump alikuwa na ajenda yake fiche, ambapo alikuwa anataka deals za mafuta nchini mle aweze kujinyakulia. The same thing happens to Iran sahi. Iran sahi ambapo tunaendelea kuongea, ambapo serikali ya Amerika pamoja na serikali ya serikali nyingine ambayo tulikuwa tumeona hapo wanashikana wote kwa pamoja, ili mradi wampige vita nani? Mwisraeli na Mwamerika wampige vita huyu Mwiran, ili mradi wapate faida ndani ya Iran. Ndio pale ambapo serikali ya Iran nao pia ikawaambia they are very ready more than whatever they used to be ready long time ago. So sahii wako tayari na vita vyovyote vile ambavyo vitaepuka dhidi ya hizi nchi, kwa sababu amesema shida za Iran zibaki kuwa za Iran na shida za Amerika na Venezuela na kokote kule zibaki kuwa nchini mwao. Sasa maombi yetu yote yaweze kuelekezwa kwa majirani zetu Uganda, ambapo wanaelekea kwa uchaguzi huu, kwa sababu endapo Uganda itatoa damu, basi nchi jirani pia vile vile zitapata ile ile damu, harufu ambayo itatoka kule ambako haitapendeza kikweli. So it is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.
People power! Our power! People power! NUP! Everywhere!
Negotiating.